Na moja kwa moja Ali, hapa ni Viwanjani na habari ya wakati huu huko Rwanda hali ikoje?
Habari za wakati huu nzuri, ndugu yangu Kidedea, hapo studio mko salama?
Hapa tuko salama kabisa na tunawajuza watazamaji wetu, wananchi wameenda Rwanda na Rwanda imekuwa ni sehemu ambayo wananchi sio mara ya kwanza kufika. Labda tuanzie hapo Ali, kwa nini Rwanda?
Rwanda haijawahi kuzoeleka ndugu yangu, ni ngumu sana kuizoea Rwanda. Unaweza kuja juzi ukaja jana na ukatamani tena kurudi leo na kesho. Ni ngumu sana kuizoea Rwanda, lakini kimsingi sababu kubwa iliyoifanya Young Africans ipo Rwanda sasa hivi ni mahusiano mazuri kati ya klabu yetu na klabu ya Rayon Sports, na mahusiano haya yalianza kutengenezwa na viongozi wakubwa hivi club, kwa maana rais wa Rayon Sports na rais wa klabu yetu ya Yanga Engineer Hersi Said, na mahusiano hayo yakapelekea sasa Rayon Sports kuja Dar es Salaam. Tukakutana nao tukazungumza nao, na kimsingi na wao wana ndoto ya kuito. Ukiwaangalia Rayon Sports ni timu ya wananchi kama ambavyo sisi Young Africans tupo, ni timu ambayo ina fan base kubwa sana hapa Rwanda, na walikuwa wapo kwenye mchakato wa mabadiliko ya timu. Kwa hiyo walikuja nyumbani wakajifunza baadhi ya vitu, na baada ya hayo mafunzo wakatualika sasa kuja kwenye kilele cha Rayon Day. Kama ambavyo uko nyumbani hapo, klabu nyingi sasa hivi zinafanya matamasha hayo, wiki ya wananchi, Singida Black Stars Day na mengine mengine mengi, na wao wana tamasha lao huku la Rayon Day. Kwa hiyo wakatualika na kuzingatia sasa ukubwa mahusiano ambao tuko nao, lakini pia fan base kubwa ambayo tuko nayo hapa Rwanda, tukapokea mwaliko wao na ndio ikawa sababu sasa Young Africans iko Rwanda sasa hivi.
Naam, wananchi mko Rwanda sasa hivi, labda mipango sasa ya mwalimu na mipango ya timu kwa ujumla, kucheza ni mechi moja na baada ya mechi labda hiyo ya Rayon Day, mipango ikoje, pengine kurudi nyumbani ama mtakaa huko kuweza kuhakikisha kwamba ile pre-season mnaifanyia Rwanda?
Yeah. Kwanza umezungumza kuhusu mwalimu hapo Romain Folz, na ukumbuke hii ndio safari yake ya kwanza na yeye amesafiri na Young Africans kama kocha mkuu. Kitu ambacho kimemshtua jana ni mapokezi makubwa ambayo tuliyapata pale uwanja wa ndege, na yeye na wachezaji wapya kina Celestine Kuwa, kina Lassine Kouma walishtuka na tukawaambia sasa, huu ndio ukubwa wa Young Africans mnaouona kwa macho yenu. Pengine mlikuwa mnasoma au mnapita pitia mitandaoni huko, sasa huu ndio ukubwa wa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo wamekuwa excited sana na mapokezi ya jana, na wenyewe pamoja na kuwa na training ya wiki mbili kwa maana ya maandalizi ya haya ya msimu, na kimsingi mwalimu alikuwa amejikita sana kwenye kutengeneza utimamu wa wachezaji. Tactical ni kama asilimia 25 tu ambacho alikuwa anakiandaa kwa sababu tunajua tuna mchezo huu wa kirafiki hapa Rwanda. Kwa hiyo naamini siku ya kesho tutakwenda kupambana kwa quality ambazo tuko nazo Young Africans na maongezo mapya ambayo tuko nayo, tutakwenda kuwa na mchezo mzuri. Kuhusu kambi baada ya hapa, nimemsikia sijui ni msemaji sasa yule, sijui ni afisa habari, shida Azam watuchanganya, wakiwa wanazungumza tunaona tu wanakuja watu wengi wengi mbele. Zakazakazi akisema na wao wanakuja Rwanda na wanatamani kucheza na Yanga. Tumwambie Zaka asiwe na haraka, Ngao ya Jamii inakuja. Sisi tuko Rwanda huku tumepata matokeo yao ya Arusha kule na JKT walioyapata. Kwa hiyo tumwambie asiwe na haraka, asije mambo yakawa mengi kabla msimu hujaanza. Yeye aje endelee na shughuli zake, sisi naye tutakutana Dar es Salaam kwenye Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tukimaliza mchezo huu Young Africans tutarudi Dar es Salaam Tanzania kuendelea na maandalizi yetu ya msimu. Mpaka sasa hivi hakuna ratiba kwamba Young Africans itasafiri kwenda nje ya mipaka ya nchi.